Kwa majina yangu naitwa Joshua Kelvin Obama, natokea mkoa wa Arusha, ila mwanzo kabisa nitokea mkoa wa Arusha maeneo ya Kisongo, kata ya Kisongo. Na mimi hapa hivi siku tu tumezaliwa watoto 10, baba tofauti. Ambao mimi hapa babangu nililetewa baba wawili na mama. Nikaambiwa huyu baba yako, huyu baba yako. Sasa babangu kweli sijajua. Na mimi kiufupi, yani mimi ninavyojua sina baba. Na mimi hapa nimetoka hapa Arusha 2022. Nikaenda kujitafutia maisha yangu mkoa mwingine Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam, Mungu alivyo mkubwa, pale Sheli Ubungo, kama unapajua Ubungo pale interchange. Nimefika pale naangalia hivi naona watoto pale chini ya daraja wanaosha magari. Na mimi nikaona kama ndo kazi wanaofanya waibi, bora na mimi nikajiunge na. Kweli Mungu alivyo mkubwa, nimekutana na Millard Ayo, umenifanyia interview na Mungu amenisaidia, nimepata udhamini sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda. Na mimi namshukuru sana. Kwa sababu gani? Yeye hajashindwa kusaidia familia yake, mtoto wake asome vizuri, ale vizuri, avae vizuri. Kutokana na nini? Mimi Mtanzania mwenzake, na mimi hapa hivi hasa nina shida, kwa akaona nishike mkono. Na mimi najaribu kuwashukuru Watanzania wote waliojaribu kunisaidia na ambao wanataka kunisaidia. Mimi nazidi kuombea kwa Mungu, muwe na huo moyo wa ukarimu, Mungu atawazidishia, mtapata na zaidi.
Kwa hapo umechagua kusoma kitu gani?
Mimi hapa hivi nimechagua kwenda VETA, ambao VETA hiyo naenda kusomea welding, ndio, mkoa wa Dar es Salaam,
Kusoma Dar es Salaam.
ndio.
Unaahidi nini kwenye masomo yako?
Mimi nawaahidi tu Tanzania, mimi nitafanya vizuri, na mimi ndo nitakuja kuwa msaidizi wa watoto wengine waliokuwa mitaani au wanaishi kwenye mazingira magumu na kufanya kazi mitaani. Mimi ndo nitakaye kuja kuwashika mkono na nitawasaidia. Ni jambo la kumuomba tu Mungu anisaidie uzima.
Ndoto yako kubwa ni nini baada ya kumaliza masomo?
Mimi ndoto yangu kubwa niwe na kituo. Sio kituo kimoja, kila mkoa niwe na kituo cha kulelea watoto yatima. Ndio.
Unafikiri kwenye kuwa na vituo utaweza vipi kuwasaidia vijana wengine ambao yani kupitia fani yako na kufungua vituo unahisi vina uhusiano gani?
Inawezekana, ni jambo tu la kumuomba Mungu, kwa sababu ukishakuwa na pumzi hamna kinachoshindikana. Ndio.
Maswali mengine?
Anapoishi kwa kuwa watu ambao ndugu zake.
Kisongo umesema?
Kisongo.
Kurudi nyuma, changamoto gani ambayo ushawahi kuipitia siku unafika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza?
Mimi siku nafika Dar es Salaam, nachomshukuru Mungu sikukutana na changamoto yoyote, bali wale wenzangu niliowakuta pale chini ya daraja walijua wote tunatafuta na wote tunapambana, kwa hiyo walinipokea kama familia. Nilikuwa sina hela ya kula, sina nguo. Kuna mtoto mmoja pale akasema mimi na nguo zangu nahifadhi sehemu, akanipa nguo, wakanichangia hela nikaenda nikala, wakaniambia sasa utakuwa unaishi hapa, tutakuwa tunalala hapa, tunafanya hivi na hivi, tunasaidiana hivi na hivi. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Kwenye mazingira yale pale kulikuwa kuna watu wa tabia tofauti tofauti, ama hata mmoja aliyetokea kukushawishi kutumia madawa ya kulevya?
Hamna.